Amen. Nisomee kitabu cha Zaburi sura ya 11 mstari wa 3.
Biblia inasema, kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini?
Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Siku ya Alhamisi tulizungumza sana kuhusu misingi. Leo sitaki kuongea sana kuhusu misingi, lakini nachotaka hapa, nataka kukuonyesha jinsi ambavyo misingi inaweza ikakuzuilia mambo fulani fulani kwenye maisha. Kazi ya misingi, unajua unaposema misingi, hilo neno lenyewe linajieleza. Misingi ni mianzo. Misingi ni pale ambapo nguvu ya kitu ipo. Nguvu ya nyumba iko kwenye msingi. Nguvu ya mtu iko kwenye msingi wa malezi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo misingi inatafsiri mwanzo. Haleluya. Inatafsiri mwanzo. Sasa kama mwanzo wa mtu kuna vitu ambavyo vilivurugwa, haviko sawa, kule mbele haviwezi kwenda sawa. Kama ulizaliwa kwenye familia ambayo misingi yake imekaa vibaya, haiko vizuri, hata kama leo umeokoka, kuna vitu ambavyo utapita vya kukuumiza na kukutesa, lakini si kwa sababu chanzo ni wewe, kwa sababu chanzo iko kwenye eneo la misingi. Sasa tukasema misingi inaweza ikafanya mambo kadha kwenye maisha ya mtu. Misingi kwanza, cha kwanza, misingi lazima imzuie mtu asifike kwenye maono au malengo ya maisha yake. Yaani misingi ina kazi ya kumshikilia mtu kwenye viwango ambavyo ni vya hiyo misingi. Yaani kama kwenye misingi ya kwenu labda kuna magonjwa, kwenye misingi ya kwenu kuna uchawi, labda kwenye misingi ya kwenu kuna jambo lolote labda la kishirikina, chochote ambacho kipo kwenye misingi ya kwenu, hiyo misingi kabla haijavunjwa, kabla hujawa na nguvu ya kutosha kuharibu, lazima hiyo misingi itakuwekea mipaka usivuke, kwamba hapa huwezi kuvuka. Na kweli usipoamua kuinuka vizuri huwezi kuvuka, kwa sababu ina nguvu, kwa kuwa ni misingi ya kwenu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini yale maji yakazaa mapooza? Wale watu kwenye mji wakamwambia Nabii Elisha, wakamwambia eneo la mji huu, huu mji ni mzuri sana, lakini shida yake maji yanasababisha mapooza kuzaliwa. Huo ni mji, ukifuatilia vizuri misingi ya mji huo, Yoshua alizungumza wakati walienda kupiga Yeriko. Yoshua alisema atakayejenga misingi ya mji huu, atakayepandisha ukuta, akianza tu kupandisha anafiwa na mtoto wake wa kwanza. Yaani alitamka akasema atapomaliza kwa kuweka mageti ya mji, ataweka hayo mageti kwa kufiwa na mtoto wake wa mwisho. Haikuwa uchawi, ilikuwa ni tamko ilisemwa. Lile tamko likaenda kwenye misingi ya mji. Kwa hiyo miaka mingi imepita, lakini sasa watu wanaona matokeo ya kile kilichozungumzwa. Ni mji ulikuwa una laana. Kuna tamko ambalo liliachiliwa pale kwenye mji. Kuna mafundisho nitakapoyamaliza Nikaingia kwenye eneo la nafsi, nitakuja nitazungumza kuhusu ardhi, jinsi ambavyo unaweza ukateseka, lakini kumbe mateso hayo ni misingi inayotokana na ardhi. Pale ulipojenga huwezi kujua ilikuwa ni mahali pa nani. Unajua, unaweza ukajenga mahali kumbe kuna mtu alizikwaga hapo. Siku nyingine tulipita porini mahali na tukakuta mifupa ya mtu, sio kaburi. Yani kwa kuona hivi hakuna kaburi, lakini kuna mifupa ya mtu. Hakuna anayejua huyu mtu labda alifia huku porini au ilikuwaje. Kwa hiyo unaweza ukajenga mahali, historia kule nyuma haujui. Unaweza ukaishi kwenye nyumba haujui aliyejenga alijenga katika misingi gani. Huenda wakati akianza kujenga alimuita mchawi wake, mganga wake, wakachinja kuku au wakachinja mbwa. Viwanja vingine wanazika mbwa, wengine wanazika mbuzi. Sasa wewe unakwenda kununua hicho kiwanja au unakwenda kukodisha au unakwenda kukaa kwenye hiyo nyumba, haujui kilichofanyika pale. Kitakachotokea pale, kama hauna nguvu ya Mungu na ufunuo wa kushughulikia ardhi pale, kuna vitu utateseka. Utajikuta unateseka kwa sababu, yani utajiuliza, natesekea nini? Natesekea nini? Mbona toka nilipojenga mambo yaliharibika? Mbona toka nilipojenga nikaanza kuugua? Mbona toka nilipofanya hivi mambo yakakaa vibaya? Kuna nini? Mbona nilipohamia hapa kuna nini? Kwa sababu kuna misingi ikiwa imetangulia mahali, mwenye haki asipopata ufunuo lazima aathirike, lazima apate shida. Asubuhi niliomba ya kwamba macho ya watu yafunguliwe.
Yes.
Katika ibada hii pia nitaomba Mungu akufungue macho.
Amen.
Nasema katika ibada hii pia nitaomba Mungu afungue macho yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wangapi wanabarikiwa?
Hallelujah.
Wangapi mafundisho yanawasaidia?
Amen.
Kwa hiyo kuna misingi, unapokaa mahali lazima utafute. Kwa hiyo unanunua gari lako, unaanza kuliendesha, hujui aliyeendesha, aliyeanza kulimiliki hilo gari au aliyenunua kutoka mikononi mwa yule amefanya nini. Kwa hiyo unaendesha gari, lakini unaendesha kitu cha ajabu. Unaendesha mauti yako, unaendesha magonjwa yako, unaendesha uharibifu wako, unaendesha na unatafuta haya matatizo yanatoka wapi, huwezi kupata mpaka uwe na ufunuo. Misingi ikikaa vibaya utaathirika hata kama unaomba. Ukitaka mambo yakae vizuri, Mungu akupe macho ya kuona.
Amen.
Nasema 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 Mungu akupe macho ya kuona.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mshangilie Bwana wa uzima.
Hallelujah. Hallelujah.
Wakati nikiwa prayer room mahali pangu pa maombi, siku moja ninapita kwenye ile barabara, nimefika mahali nikaona kama upepo unakuja, upepo wa kisulisuli mkali sana katikati ya barabara. Alafu upepo unakuja, nikauamuru. Nilipouamuru ukasogea pembeni, alafu ukaishilia hapo. Roho Mtakatifu akaniambia hii sehemu kuna wachawi ambao wameweka vitu vyao hapa, na hilo eneo haiwezi kupita miezi mitatu, miezi miwili, ajali haijatokea. Lazima ajali ifanyike. Hata kama basi sio ya gari, hata mbwa tu agongwe, yani ili mradi damu imemwagika. Sasa maeneo mengine unakuta barabara imenyoka, iko vizuri, sio sehemu ambayo labda ni kivuko, ni mahali ambapo hakuna mazingira ya kusababisha ajali, lakini hapo ndio ajali inafanyika mara kwa mara. Ni nini? Kuna kitu kimefanywa kwenye lile eneo. Kwa hiyo wapitaji, kama Unapita tu hapo, huna nguvu za kiroho na wamepanga kuleta ajali, unaweza ukapata kaajali kaajabu ajabu. Yani gari linaweza likaenda, eh? Gari likakuongoza lenyewe, likaenda linavyotaka lenyewe, na wewe ndio umeshika steering. Umekutana na hiyo kitu? Unaendesha gari linaenda mahali linataka lenyewe. Umekutana na hicho kitu? Umekutana na hicho kitu? Mimi nimekutana nacho. Yaani wewe ndio unashika, lakini inaenda huku usikotaka. Na unaliendesha wewe na umenyoosha hujapinda, lakini linakula huku. Nikamwambia wewe, mimi ndio nakuendesha, pita hapa. Hapa ninapotaka ndio utaenda.
Yes.
Sasa tairi liko sawa. Kila kitu kiko. Gari linaendaje hivi? Unatafutaje porini? Wakati nimeshika na niko nomo kabisa, akili zinasoma. Nimeshika sijakata. Kaambia hapana. Gari huwezi kwenda huko. Pita hapa. Hapa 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 hapa.
Yes.
Kwa hiyo vitu vingine unasikia watu wamepata ajali, hawakupata ajali kwa sababu walitaka wapate ajali. Hakuna mtu anataka kupata ajali, lakini unakuta kuna kitu kwenye lile anga la eneo, kwenye ile ardhi ambacho kinalazimisha lazima ajali itokee. Kuna mahali unaishi na pengine misingi ya hilo eneo inalazimisha lazima biashara yako ife. Inalazimisha lazima ukaukiwe, lazima ukame. Sasa unapoona vitu vinajilazimisha au vielewi, angalia hiyo ardhi. Zungumza na Mungu akufunulie kuhusu hiyo ardhi. Hiyo ardhi ina nini? Siku moja Yakobo akawa anasafiri, anaenda kule kwa Labani, na akafika mahali akalala. Alipolala usiku, akaona kama mbingu zimefunguka na kuna ngazi imetoka chini mpaka juu. Alafu kuna malaika ni kama ni mahali pao, wanashukaga wakipandaga, wanashukaga wakipandaga. Usiku wote wanashuka wakipanda, wanashuka wakipanda. Kuna mahali ukilala, hata kama wewe ni nani, utaota ndoto mbaya hata kama umeokoka. Lakini kuna mahali ukilala, hata kama hujaokoka, utaota ndoto nzuri. Inategemea ardhi pale, misingi iliyoko pale ikoje. Sasa asubuhi anaamka akasema, sijajua, sikujua kama mahali hapa ni nyumba ya Mungu. Kwa hiyo akaweka jiwe pale, akasimamisha jiwe, akachukua mafuta, akamimina pale, akasema ya kwamba ninaweka agano ya kwamba Mungu utakaponibariki kule ninakoenda, ukanipa chakula na mavazi na nini, nitakutolea sadaka, nitakutolea fungu la 10, utakuwa Mungu wangu. Aliweka jiwe pale kwa sababu alijua hapa kuna lango la mbinguni. Kuna ardhi zingine ni malango ya shetani. Kuna ardhi zingine ni lango la mbinguni. Yaani ukiwa tu pale kuna kitu kinakuja. Mimi nimejifunza nikienda Dodoma lazima kuna kitu cha tofauti Mungu anasema na mimi. Nikiingia Kenya kuna kitu cha tofauti anasema. Nikiingia kwenye mkoa fulani kuna kitu. Yaani unakuta kuna hali fulani, hali ya hewa ya kiroho inakuwa ya tofauti kulingana na madhabahu zilizoko hapo. Labda zingine zimewekwa na shetani au zingine zimewekwa na Mungu kupitia watumishi wake. Lazima kuwe na utofauti kwenye zile anga. Nilipoenda Bukoba kwa mara ya kwanza kukanyaga Bukoba, kitu cha kwanza ambacho Mungu aliniambia, Aliniambia ardhi yote ya Bukoba iko mikononi mwa mizimu, roho za mizimu. Kwa hiyo sasa unapodili na watu unajua unadili na kitu cha aina gani. Sio mapepo tu, ni mapepo, mizimu. Mizimu si mchezo. Mapepo utakemea kwa mapepo ni maoga sana. Mapepo watu wanaokota okota huko barabarani, umekula chakula cha mtu kina mapepo, umeenda sherehe ya mtu ina vitu hivi, umekula chakula pepo limekuvaa kule. Mapepo ni vitu vitu tu, lakini mizimu wanakuwa wanauhalali. Sema hapa ni kwetu, hii ni damu yetu, hawa ni watu wetu, wazee wao walitukabidhi kwetu, hakuna kinachoweza kufanyika. Na mtu wa huo mji, mzee mmoja ambaye ni mwanasiasa, akaniambia Bukoba kuna mambo mawili, lakini jambo kubwa nimelifikiria nikaona ni kweli. Akaniambia hakuna mtu kutoka kwenye mkoa mwingine aliyewahi kuja hapa akafanikiwa kwa njia yoyote. Nikatafakari, nikatafakari. Mchungaji wetu naye akatuambia hapa wachungaji wote waliopo wanaotamba lazima wawe wa wapi? Wawe wa huku, mgeni a. Si kwa sababu wale watu hawapendi. Kwanza wale watu ni wakarimu sana sana kabisa, lakini ardhi ya pale inaongea kitu cha tofauti, misingi inaongea kitu cha tofauti. Juzi nikasikia mtumishi wa Mungu tuliyemtuma kule ananiambia kwamba watumishi wanapita nyumba kwa nyumba kuchafua huduma, yani door to door, wanapitisha mpaka magari ya matangazo kwamba kuna huduma mbaya imekuja mjini, ni ya mashetani, ni ya Freemason. Kisa watu wanafunguliwa. Na sisi tulienda na mchungaji Obedi tukafuta mauvimbe, tukafuta na nini makovu hapo hapo mbele ya watu wakiona.
Yes.
Kwa hiyo hiki ni kitu kigeni. Unawezaje kufuta kovu? Mtu amefanyiwa operation, unafutaje kovu? Sawa basi uvimbe unaondoka, sawa, lakini kovu linafuta. Yaani huyu mtu amekatwa kabisa, amefanyiwa operation hospitali, unaomba kovu linaisha, kuna baki ngozi ngozi kabisa, hakuna nani. Hai. Wakasema hapana, wakanyanyua magari kutangaza mjini kuna huduma iko hapa ya kishetani. Maana Mungu wao hawezi, sio wao, ni mizimu iliyokamata ardhi.
Yes.
Iliyokamata wapi?
Ardhi.
Ardhi. Nakwambia kuna kitu, kuna mahali tunaenda. Kuna mahali tunaenda. Mwambie mwenzako usiogope, kuna mahali tunaenda.
Usiogope, kuna mahali tunaenda.
Ukiona Roho Mtakatifu anafunua hivi vitu, we are going somewhere.
Amen.
Kuna mahali.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Kuna mahali. Level zetu ni zingine sasa. Level zako ni zingine sasa.
Amen.
Level zako ni zingine sasa.
I receive.
Yaani level yako sio ya kung'ang'ana na yao mapepo.
Yes.
Level yako ni kukamata, kuongea na ardhi ya kwamba ardhi lazima uachie baraka yangu.
Napokea.
Ardhi lazima uachie kibali changu.
Amen.
Ardhi lazima uachie kazi yangu.
Yes. Amen.
Ardhi lazima uachie mambo yangu.
Yes.
Unazungumza na ardhi na ardhi na kusikia. Na unapita mahali kwa sababu ardhi inakuelewa popote unapokanyaga.
Yes.
Kibali kinakuacha kwako.
Amen.
Kwa sababu tamko imetolewa. Misingi. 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 Hata ukijaribu kuangalia baadhi ya makabila, nasema katika upendo wa Kristo, kuna wale wazee wanakuuliza, kwani we ni kabila gani? Hiyo lakini sio kimungu.
Sawa eh?
Yes.
Hiyo haina maana yoyote. Na ndio maana hata wengi hawajui mimi ni kabila gani.
Yes.
Umekaa kwenye church miaka na miaka hujui hata mimi ni wa wapi. Eh? Ni wengi hawajui. Wangapi hawajui mimi kabila gani? Inua mkono. Ndio. Na hiyo ni safi, yani wanajipiga piga kifua, hawanijui hawa. Ila wanamjua Yesu wangu.
Amen.
Kwa sababu chakula, kabila langu si chakula useme utakula.
Yes.
Wala sio juisi useme utakunywa wakati wa joto.
Amen.
Wala sio sukari useme utaweka kwenye chai.
Yes.
Lakini wale wazee wanakuuliza hivi ni kabila gani? Yani ukisikia tu kwamba kuna familia inaleta shida, watu wanagombana gombana labda kwenye ndoa, wazee wanakaa wanaulizana, huyo mwanamke ni kabila gani? Huyo mwanaume ni kabila gani? Wakishapata kwamba ni kabila, hawa wanajua hawa huwa ni noma sana hawa. Ni noma sana. Sawa, wana ugomvi kama watu wengine. Sawa eh? Ugomvi ni kama watu wengine.
Watu wengine.
Lakini misingi, kwa mfano, wanasemaga kwamba Wachaga ni watoaji. Kuna ukweli. Wangapi wanasema kuna ukweli? Ni ukweli, kuna ukweli kabisa. Japo kuna wengine nao ni nuksi. Lakini kuna ukweli. Asilimia kubwa kwenye nchi yetu, asilimia kubwa ya watu ambao wameinua huduma Wachaga.
Yes.
Yaani ukishikia kina Mrema, kina Kavishe, hata sisi tulikuwa tunahubiriwa sana huku. Wachungaji wengi wa Kiluteri si Wachaga eh? Si ndio? Yeah? Yeah? Wako kila mahali. Kila mahali. Kuna kitu alitangulia. Kuna ile hali. Na kwa Kenya ni kabila gani mama? Ambao ni watu wako serious sana kwenye mambo ya Mungu. Wakikuyu. Wakikuyu. Sio kwamba wengine hawapo. Wapo na wanafanya, lakini zaidi sana kina fulani. Zaidi sana kina fulani. Hao wanafanya, lakini zaidi sana kina fulani. Nini kinasababisha? Misingi. Yaani kuna watu wengine wanatoka kwenye makabila mengine, hata ukimwambia amtolee Mungu lazima ahame kanisa. Yaani usalama wake ili aendelee kukaa kanisani, acheni michango, atakaa. Hakuna michango, atakaa. Hakuna kufuatiliwa na sadaka, atakaa. Si kwamba ana hela, shida ni misingi. Anakuambia gusa kila kitu, lakini usiguse wapi? Pochi, pochi, Gusa kila mahali, lakini hapa, hapana. Ndio maana Mungu akamwambia Ibrahim, toka wewe katika nchi yako, katika nyumba ya baba yako, ondoka. Nini Mungu alikuwa anatafuta kwa Ibrahim? Mungu anataka aanze generation nyingine, kizazi kipya cha wanaomcha. Kwa hiyo akamtoa. Niangalie vizuri, niangalie nikwambie. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo ndio maana Mungu alizungumza akamwambia Ibrahim, toka katika nchi yako, nenda mpaka mahali nitakapokuambia. Kwa nini? Mungu alitaka kumtoa kwenye misingi ya kwao.
Nitazame kwenye misingi ya kwao.
Ya kwao.
Misingi ya kwao.
Yes.
Hivi unajua ya kwamba Ibrahimu alisemaga uongo? Wangapi wanajua Ibrahimu alisema uongo? Siku moja shida imetokea, na ili Ibrahimu ajifiche akamwambia mke wake, sasa wewe usiseme mimi ni mume wako, sema wewe ni mdogo wangu. Kwa sababu huyu mwanamke ni ile kibinadamu watu wanasema ni mzuri, ila mimi najua watu wote ni wazuri, ni wazuri, ni wazuri. Hata wewe ni mzuri. Lakini Bible inasema ya kwamba alikuwa mzuri wa uso. Kwa hiyo Ibrahimu akaona hapa akijitambulisha kama mume wa huyu mtu lazima atauawa. Atakosa kibali, atauawa. Kwa hiyo sasa tuseme mimi ni ndugu yako, na kweli ikajulikana hivyo. Mfalme naye alipoona akatuma watumishi, leteni yule dada ndugu yake na Ibrahim. Huyo akabebwa. Mfalme anajua huyu ni dada mtu, lakini Mungu wa mbinguni akaingilia kati.
Amen.
Kilichotokea, kwa sababu Biblia imesema wazi, acha na mimi niseme, yule mzee akapata shida, mfalme yule akapata shida, hakuweza kumkaribia yule mama, hakuweza kufanya chochote, kwa sababu Mungu alimtokea wazi wazi, akamwambia huyu ni mke wa mtu, utakapofanya chochote na kumaliza. Sema Bwana nisaidie, nataka kukujua.
Bwana nisaidie. Nataka kukujua.
Haleluya.
Amen.
Mungu akamwambia wewe umeshakuwa mfu. Yaani Mungu anamwambia ushakufa wewe kwa sababu ya kumchukua huyu mwanamke. Ufalme wako utapigwa. Asubuhi mfalme anamtafuta Ibrahimu, akamwambia Ibrahimu, unataka Mungu animalize? Kwa nini ukasema kwamba ni ndugu yako wakati ni mke wako? Ibrahimu akasema nilijua nikisema mtanimaliza. Mfalme akamuuliza kwa nini ukatuingiza hatiani? Hauoni kama Mungu angeweza kutupiga akalipiga taifa hili? Basi mfalme yule akatuma watu na mazawadi na nini na nini na nini. Ukitembea na Mungu maadui zako watakuheshimu.
Yes.
Narudia, ukitembea na Mungu maadui zako watakuheshimu.
Amen.
Ukitembea na Mungu maadui zako watakuheshimu.
Yes. Amen.
Ukitembea na Mungu mume wako hatakuletea ugonjwa.
Yes.
Ukitembea na Mungu mke wako hatakuletea ugonjwa.
Yes.
Kwa sababu Mungu yuko hapo.
Amen.
Kila uharibifu ataukemea kwa usalama wako.
Yes. Amen.
Pokea neema ya kuwa karibu na Mungu.
Napokea.
Mshangilie Bwana kama tuko pamoja.
Amen.
Sasa sikia, Ibrahimu amesema uongo. Amesema huyu ni ndugu yangu.
Yes.
Ule si ni uongo?
Yes.
Hiyo si ni dhambi? Sasa baadaye mtoto wake naye akaja akasema nini?
Wow.
Uongo.
Yes.
Yaani kitu ambacho mtu anafanya kitaenda kwa mtoto. Ndio maana unapodili na mtu kama mtu, angalia misingi ya familia yao. Yaani angalia hata kabla hujaolewa, hata kabla hujaoa, angalia huyu mtu alikulia wapi? Baba yake yukoje? Mama yake yukoje? Na babu je? Na bibi je? Wakoje? Waliishije? Hii familia, kuna vitu huwezi kukwepa hata kama umeokoka. Ukiwa mtu ambaye ni mchawi, ndugu yangu, kuna siku atajisahau, ataamka akawange.
Yaani one day tu atajisahau, ndio baada ya kumbuka, kumbe sisi tumeokoka, kumbe tumeokoka. Atawanga. Sasa kama Mungu anakuongoza kuoa mtu au kuolewa na mtu fulani, labda misingi yao ina mazingira ya kichawi huko nyuma, hata kama haijulikani leo, Mungu akikuongoza atakupa mbinu ya kukabili na kushughulikia hiyo roho ya uchawi, ili ukae vizuri na mumeo, ili ukae vizuri na mkeo.
Yes. Amen.
Lakini usifanye mchezo ukasema tu kirahisi ya kale yamepita, yamepita. Sawa, yamepita, lakini yamepitaje? Ndio kama yule mtu mwingine unalala, unageuka hivi unaona, mbona mke wangu ni nyoka? Unafuta macho, ukigeuka ni yeye tena amesuka mabutu, jamani mama wa watu. Lakini dakika chache zilizopita alikuwa anaonekana ni chatu kabisa. Unageuka hivi pa. Asubuhi nilitoa hii mifano. Unaona hii chatu. Unafanya namna hii. Ni mume wako, ni mume wako tena amevaa singlet na wewe ndio ulimfulia. Sasa hizi picha picha zinazokuja ni nini? Misingi. Unatakiwa uwe na nguvu ya Mungu ya kushughulikia vitu vilivyokuzunguka kwenye ulimwengu wa roho ambavyo mtu mwingine hawezi kuviona kirahisi.
Amen.
Mimi nakwambia mateso ya watu wengine hayahitaji maombi, yanahitaji ufunuo. Ufunuo. Sikiliza, ukiona kanisa linapita kwenye vita mahali, kuna mtu ameguswa.
Yes.
Yaani ukaona hata watu wa serikali wanakuinukia, kuna mtu kaguswa.
Mm.
Lakini hawatakuja direct, watakuja kwa njia ya mzunguko. Hata wao wenyewe wa serikali hawaelewi. Ni mtu tukapeleka malalamiko, kuna kelele, kuna nini, kuna nini, kuna nini. Kumbe kuna mtu kapigwa.
Yes.
Tutawapiga sana mpaka watatembea na malapa, watatembea na viraka.
Amen. Ndio. Prophesy, Daddy. Woo.
Rakabarosakatara.
Amen.
Ninakuambia hivi, maadui zako watageuka kuwa sisimizi, watakuwa sisimizi, watakuwa sisimizi.
Ndio. Prophesy. Amen. Oh yes.
Arabakasata.
Yes.
Watageuka kuwa kama panya wa porini, watageuka kuwa kama panya wa porini.
Ndio. Amen.
Arabakasata.
I receive.
Ongeza makofi kwa Bwana.
Hallelujah. Hallelujah.
Oh, haleluya.
Amen.
Unakaa mahali watu wanakutia msukosuko, uelewi maana yake nini. Linakuja hili, linakuja hili, linakuja hili, linakuja hili, linakuja hili, linatoka hili, linaingia hili. Misingi.
Yes.
Waliokamata eneo ni watu aina gani? Walioshikilia ardhi na anga la eneo ni watu aina gani?
Yes.
Sema amen. Sema amen.
Amen.
Sasa siri hii ukijua, ofisi yoyote ukiingia, unaongea na ardhi kwamba ardhi, sikia, nimekuja hapa.
Yes.
Unaiambia hiyo ardhi, sikia ardhi, wewe ardhi. Kama wewe ni mwanamke unamwambia ardhi, mimi ni wa kike. Cha kwanza mimi ni wa kike, kwa hiyo lazima uniendee pole pole vizuri kwa heshima. Mimi ni wa kike, naitwa Stella John. Nimekuja hapa, nimekuja kazini, sijaja kwenye mchezo. Ardhi, asubuhi ongea vizuri kwa ajili yangu, mchana ongea vizuri kwa ajili yangu, jioni ongea vizuri kwa ajili yangu. Unasikia ardhi? Sitaki kelele hapa. Ardhi inaitika inasema yes madam. Alafu unaanza kuona bosi akitaka kufanya vitu vya lazima vya muhimu, Stella John. Akitaka kutuma watu mahali, Stella John. Ikitokea issue za kazi, semina za kazi, Stella John, kwa sababu Ardhi ya ofisi imeambiwa.
Yes. Mm.
Ardhi ya ofisi imeambiwa.
Yes. Amen. Hallelujah.
Usikae mahali kama gogo. Wewe si gogo. Yesu alikufa msalabani kwa ajili yako.
Amen.
Damu yake ilimwagika msalabani kwa ajili yako.
Oh yes.
Damu yake ilipomwagika ilishuka kwenye ardhi ili uwe na uhalali wa kuongea na ardhi ya kwamba mimi ni mwanaume, ninahitaji kujenga, nahitaji kuwa na pesa, nahitaji magari, nahitaji mashamba, nahitaji kusomesha, nahitaji kuheshimika, nahitaji afya njema.
Mm. Yes. Amen. Oh yes. Mm. Ndio. Yes. Ndio. Oh yes. Ni kweli. Mm. Yes.
Unaiambia ardhi, ardhi inataka yale maneno.
Yes.
Waganga wakija kuongea vibaya, ardhi inasema kwa ajili ya Nabii Joe, huo uharibifu hautasimama, huo uharibifu hautasimama.
Ndio. Ndio. Yes. Ay, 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 ay. Yes.
Haraka sakatara.
Amen. Woo.
Hii ni siri nakupa.
Yes.
Nasikia nimerudi mahali pangu.
Oh yes.
Hapa ndio pasawa, hapa ndio pasawa, hapa ndio pasawa.
Do it. Do it, Daddy. Ndio Baba.
Ongeza makofi kwa Bwana.
Hallelujah, hallelujah.
Aramakosata.
Yes. Mm.
Kuna mahali uhitaji kuongea na mtu, basi umekodi hapo nyumba, wanakusumbua, wanakuja wanamwaga na maji ya maharage hapo, maharage, vitu vya ajabu vinakuja, unapitia pagumu. Wewe ongea na hiyo ardhi
Yes.
ya kwamba akija kumwaga maji ya maharage asikie kitu kinamkaba mpaka alia,
Mm. Amen.
alafu anaanza kuona aibu. Kesho yake anakuja na kuambia, mwaya, naomba unisamehe, nilikuwa natafuta uongee ili tupigane, lakini nisamehe.
Ah. Yes. Yes. Ndio. Amen.
Ardhi. Wangapi wananielewa?
Amen.
Wangapi wananielewa?
Tunakuelewa.
Ongeza makofi kwa Bwana.
Hallelujah, hallelujah.
Kuna ndugu hapa yule Anton akawa ananiambia ya kwamba nyumbani kwake kulikuwa maua hayaoti, miti haioti, pamoja na kwamba kuna maji ya kunyeshea lakini haioti. Manake ni kwamba ile ardhi imefungwa. Mchungaji Obedi akawa ananiambia kwao walikuwa hawana, yani hakuna kuku, hakuna mbuzi, hakuna ng'ombe. Anasema hata mbwa walikuwa hawana, hata mbwa, hata paka hawezi kukaa hapo. Ndugu yangu, kama hata paka hawezi kukaa, hata panya hayupo. Lakini siku moja tukakanyaga kwenye ile ardhi. Tulipokanyaga, tukatamka, tukaongea, hatujakaa sawa, majengo yanapandishwa, nyumba za heshima, hatujakaa sawa, mbuzi hizo hapo, hatujakaa sawa.
Yes. Ndio Baba. Yes. Mm-hmm. Yeah, yeah, yeah. Yes. Ndio. Aha. Yes.
Ukienda unapokelewa na mbwa, paka ndio wao wanapita pita, bila shaka pia panya wapo.
Amen. Ah.
Kuna vitu vingine ni ishara ya kwamba hii familia imebarikiwa.
Amen.
Kwetu, kwenye familia yetu, watu walikuwa wajengi, wana hela, wamesoma, hawajengi, hakuna harusi. Yani hakuna harusi, hakujengwi vizuri, hakuna harusi, hakuna mwenye kazi, watu hawapati kazi, wamesoma vizuri lakini kazi hamna, na kama kuna kazi hakuna anayejenga. Nikaita maombi, nikaitisha maombi, nikamwinulia Mungu madhabahu kwenye ardhi ile. Sijakaa sawa, nyumba zikaanza kuota kama uyoga, zinajengwa tu, sijakaa sawa, Mipangilio ya harusi, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Harusi zikaanza send off zikaanza kutokea.
Woo. Yes.
Ninatangaza kwa jina la Yesu, kila aliyeonea ardhi yako akaweka uchawi.
Declare, Daddy. Oh yes. Ndio.
Isa, sitaki nifunge, nafundisha sasa. Kila aliyefunga ardhi yenu akasema hapa watoto hawatazaliwa, watu hawataoa, watu hawataolewa, watu hawatajenga, watu hawatafika mbali.
Ndio Baba. Yes. Ndio. Prophesy. Ndio Baba. Yes.
Ninatoa tamko kwenye ulimwengu wa roho ya kwamba mtajenga, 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 nyie mtajenga.
Prophesy. I receive. Napokea. Napokea.
Tena ikiwezekana nyumba yako ndio itakuwa ya kwanza, ya kwako, ya kwako, ya kwako.
Ndio Baba. Ayayayayaya. Amen.
Nyumba ya heshima, sio ya mandazi, ya heshima.
Yes. Prophesy. Prophesy.
Pokea hiyo, pokea hiyo, pokea hiyo, pokea hiyo, pokea.
Napokea. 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 Hallelujah.
Wacha maadui zako waanze kupokea kadi za mwaliko wa harusi, mwaliko wa send off.
Yes. Oh yes. Amen. Ndio Baba. Yes.
Aya tena, ninatangaza kwa jina la Yesu,
Yes, Daddy. Ndio Baba.
unakwenda kuchipuka na kung'ara,
Yes. Amen. Kuinuka na kung'ara.
kuinuka.
Na kung'ara.
Aya,
Kuinuka na kung'ara.
makofi yako wapi?
Ayayayayayaya.
Arabakasataraka.
Prophesy.
Jesus. Kuna wakati unafika, usimtafute mchawi yuko wapi, usitafute nyumba ya pili ndio labda mchawi, usitafute geti la tatu, no, hapana.
Yes. Ndio Baba. Hapana.
Ongea na ardhi, ongea na ardhi.
Oh yes. Ni kweli. Yes.
Sikiliza, kaa kidogo, kaa.
Yes.
Woo!
Ah.
Ayayayayaya.
Release, Daddy.
Ninatangaza katika jina la Yesu, kila anayekujia tofauti, kila anayekujia tofauti, ninamtoa kwenye kiti, ninamtoa kwenye heshima, ninamtoa kwenye biashara, ninamtoa kwenye hiyo ofisi, ninamtoa.
Declare. Prophesy. Yes, Daddy. Yes. Amen. Yes, Daddy. Amen. Amen.
Jesus.
Amen.
Harakashakataya.
Amen.
Kuna watu wana imani hii, kuna watu wana imani hii, kuna watu wana imani, kuna watu wana imani.
Yes. Ndio Baba. Amen. Ndio Baba.
Wako wapi watu wenye imani?
Hallelujah, hallelujah.
Woo! Ongeza makofi kwa Bwana,
Amen.
ongeza makofi kwa Bwana.
Hallelujah, hallelujah.
Arabashote.
Go deeper.
Yako wapi makofi kwa Bwana?
Amen. Woo.
Mimi nakwambia huwa mambo ni magumu kama Mungu hajaingilia kati.
Yes.
Mungu akiingilia kati, haijalishi mtu ni kama tembo, atasogezwa kama karatasi, atasogezwa kama karatasi.
Yes. Yes. Yes.
Haijalishi mtu ni dude la mtu, atasogezwa kama karatasi.
Yes. Amen. Hallelujah.
Yeyote anayekuonea kule mtaani kwa sababu ana hela au kwa sababu ana kibali, anakuonea, ninatangaza kuanzia mwezi wa 7 akawe bure, awe bure, awe bure.
Prophesy. Prophesy. Yes, Daddy. Declare, Daddy. Declare. Oh, yes. Amen. Yes. Amen. Hallelujah.
Ardhi, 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 ardhi.
Yes. Yes, Daddy.
Mwambie mwenzako ardhi.
Ardhi.
Mwambie mwenzako ardhi.
Ardhi.
Barikiwe. Mwambie mwenzako ardhi.
Ardhi.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Shangilie Bwana Yesu.
Hallelujah.
Misingi.
Yes.
Lazima uwe na uwezo wa kuzungumza na misingi ya mahali. Sema amen. Nataka leo Aliyekanyaga ibada hii, kabla sijamaliza ibada hii, nikuombee uwe na upako, uwe na mamlaka.
Yes. Ndio Baba. Yes. Amen. Amen.
Ukiongea na ardhi mahali popote, ardhi ikupe matokeo unayoyataka, wanadamu wakupe matokeo unayoyataka.
Ndio Baba. Amen. Amen.
Nimeingia kaa kidogo ndio namaliza. Nimefanya huduma mahali, waliitwa wahubiri wakubwa, wamekuja. Huyu mchungaji akaniomba, akaniambia naomba unisaidie kuniongozea ibada. Na mimi okay, nikasema sawa, kwa sababu unyenyekevu si ndio msingi. Nikasema sawa, sijapangwa kuhubiri, mimi ni kiongozi wa nini? Nikasema my friend, kwani urafiki si ni kusaidiana? Haina neno. Kwa hiyo namuongozea kuweka vizuri masuala ya wageni, kuweka vizuri na nini, kila kitu kikae kiheshima. Mhubiri aliyeitwa kutoka mbali amemaliza kwanza, amehubiri siku ya kwanza, hakuna aliyeokoka hata huyu. Siku ya pili hata huyu. Siku ya tatu hakukanyaga, akaacha mhubiri mwingine. Mhubiri mwingine naye akapokea, hakuna aliyeokoka, wala hakuna matokeo yoyote ya kiroho. Yaani kongamano limeisha, limetangazwa, limetumia hela, hakuna wagonjwa waliopona, hakuna watu waliookoka. Nikasema Mungu wa Israeli, tunafanya kazi ya uganga hapa? Yaani hakuna aliyepona, hakuna mapepo yaliyotoka, hakuna aliyeokoka. Nasema huu ni uchawi mwingine huu. Siku ya mwisho mchungaji akafanya kosa, akaniambia simamie hao wachungaji wote wageni wote wasalimie, alafu wewe utasalimia wa mwisho.
Yeah.
Nikasema dili imekuja. Wakasalimia wote wakamaliza. Tunajua tena watumishi wakisimama wanavyojikweza, hata kama hana chochote mfukoni, yaani atajikweza, atasema mimi juzi nikatoka London, hata passport ile ya temporary hana, lakini yani anajikweza tu. Wakajikweza wote wakamaliza. Sasa dakika za mwisho, Nabii Joe
Yes. Daddy.
sasa anatakiwa asimame, asalimie, ashukuru kila kitu, arudishe mic kwa mwenye eneo, mwenye church, alafu kongamano lifungwe. Niliposimama, umewahi kusikia moto umeshuka alafu haukutafuni mahali unakula masikio tu? Yani nilisikia masikio kama yanawaka, kama kitu kinapita, masikio ndio yanawaka, na mikono inatetemeka, na miguu inashake.
Yes. Upako. Yes, Daddy. Yeah, yeah, yeah.
Jesus.
Do it, Daddy. Go deeper, Daddy.
Nilipomtazama mama mmoja hapo, nikaona mwanzo, nikaona nyumba yake, nikaona kesi, nikaona shamba, nikaona watoto.
Yes. Ndio Baba. Ndio. Upako.
Nikamwita huyo mama, akasema ni kweli. Nilipoanza kuomba mapepo yakalipuka.
Yes.
Yalipoanza kulipuka, ngoja, walipoanza kulipuka, wachungaji wote, alitoka wa kwanza mpaka wa mwisho, mpaka mhubiri wa siku akaondoka, wote wakaondoka.
Ndio Baba. Yes. Ay, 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 ay. Yes.
Ninataka kurudisha mic. Unarudishaje mic? Mapepo yamelipuka. Unarudishaje mic? Watu wamelala chini. Huyu mchungaji atawaamshaje? Nikasema
Upako. Ay, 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 ay.
oh yes.
Wow.
Kwanza advertise ya kwanza unabii, ya pili mapepo, ya tatu wanaotaka kuokoka walitoka karibu wote wote.
Ndio Baba. Yes. Ndio. Ya tatu. Yes.
Jesus. Sasa nilipoanza kuomba Ile barabara hakuna trafiki alisimama, lakini trafiki wa mbinguni walisimama, walisimama.
Yes. Ah. Oh yeah. Amen, Daddy. Woo.
Yaani kilichotokea pale ni kwamba kila mpita njia aliyekuwa anapita lazima aende chini.
Yes.
Awe mwanamke awe mwanaume, akipita tu, akifika kwenye hiyo ground iliyoelekeana na kanisa, chini anabebwa kanisani, chini kanisani, chini kanisani, chini kanisani, chini kanisani, chini kanisani.
Yes. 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 Ndio. Upako.
Mkutano ukaanza upya mpaka saa 8, saa 4 za usiku, upako na
Yes. Yes, Daddy. Yeah.
Jesus. Mimi mwenyewe nimelewa, maana Biblia inasema msilewe kwa mvinyo mpya, bali mjazwe Roho, bali mjazwe Roho.
Inasema ndio Baba. Yeah.
Jesus.
Amen. Hallelujah.
Ardhi ikisikia, hakuna mjanja mbele ya ardhi.
Yes.
Kumbuka pesa zinatoka ardhini.
Ndio.
Kumbuka mwili wa mtu umetoka wapi?
Ardhini.
Hakuna kitu ambacho hakipo kwenye ardhi. Hata ndege kule juu ilipaa kutoka wapi?
Ardhini.
Na kilichotengeneza ndege kimetoka wapi?
Ardhini.
Chochote, kila kitu chini ya jua kimetoka ardhini.
Yes. Ni kweli Baba.
Ukiongea na ardhi, kila kitu kitanyenyekea.
Ndio Baba. Yes.
Ninatangaza katika jina la Yesu, chochote kilichoko kwenye ardhi yenu kikaharibike siku ya leo, kiharibike siku ya leo, kiharibike siku ya leo, kiharibike siku ya leo.
Declare Daddy. Oh yes. Kiharibike. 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 Woo.
Kila aina ya laana ya ardhi ninatangaza katika jina la Yesu, hiyo laana ikafutika, hiyo laana ikafutika katika jina la Yesu Kristo.
Prophesy, Daddy. Declare that. Yes. Futike. Amen. Hallelujah.
Nina siri, ninayo siri.
Yes.
Mwambie mwenzako kuna siri
Siri.
ipo. Mwambie kuna siri, kuna siri.
Kuna siri. Kuna siri.
Ukijifunza kuzungumza na ardhi, kila kitu mbele yako kinakuwa kama unaona, ukishika remote ya TV unachotaka wewe ndio kitaonekana.
Yes.
Ninatangaza unachotaka kwenye uchumi ndicho kikatokea.
Yes. Yes, Daddy. Yes.
Unachotaka kwenye familia ndicho kikatokea.
Ndio Baba. Amen.
Unachotaka kwenye maisha ndicho kikatokea.
Yes. Napokea.
Unachotaka kwenye biashara ndicho kikatokea.
Oh yes. Napokea Baba. Hallelujah. That's Daddy.
Kuna watu wananielewa.
Amen.
Kuna watu wananielewa.
Tunakuelewa Baba.
My God.
Yes.
Kuna matajiri wako hapa, lakini ardhi ziliwafunga.
Amen.
Kuna matajiri wako hapa.
Yes, Daddy.
Kuna watu wameajiriwa, lakini walipaswa wao ndio waajiri.
Ni kweli.
Kuna watu wameajiriwa, lakini walipaswa mwaka huu wao ndio wameajiri watu, lakini ardhi zimewafunga.
Yes.
Ninaifungua ardhi yako leo.
Amen.
Ninaifungua ardhi yako leo.
Amen.
Ninaifungua ardhi yako leo.
Amen.
Ninaona mbele yako utaanza kuwaajiri maadui zako.
Prophesy. I receive.
Utaanza kuwaajiri maadui.
Yes. Oh.
Ardhi ikasikie. My God.
Go deeper, Daddy.
Hebu andika hapo chini, andika sikia ardhi.
Sikia.
Ardhi sikia.
Ardhi sikia.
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 Mwambie sikia.
Sikia.
Sikia wewe ardhi.
Sikia wewe ardhi.
Chochote kilichoandikwa kwenye ukoo wangu, chochote kilichoandikwa kwenye ardhi ya familia na ikanifunga, kikanizuia nisiolewe, kikanizuia nisioe, kikanizuia nisijenge, kikanizuia kufurahia maisha.
Chochote kilichoandikwa kwenye ukoo wangu, chochote kilichoandikwa kwenye ardhi ya familia na ikanifunga, ikanizuia, ikanizuia, ikanizuia nisijenge, ikanizuia kufurahi.
Ardhi sikia, leo hii unaachia, unaachia, achia biashara, achia afya yangu, achia heshima yangu, achia kazi yangu.
Ardhi sikia, leo hii unaachia, unaachia, achia biashara, achia afya, achia, achia kazi yangu.
Ardhi sikia, achia.
Ardhi sikia, achia. Yes.
Unasikiaje?
Unaanza kusikia kama kuna kitu kinakutetemesha kidogo.
Yes, Daddy.
Unasikia kuna kitu eh?
Yes, Daddy.
Unasikia kuna kitu eh?
Ndio Baba.
Unasikia kuna kitu eh?
Ndio Baba.
Unasikia kuna kitu kinatokea.
Ay, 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 ay.
Maana ardhi ya kwenu, haijalishi kwenu ni wapi, haijalishi ni mkoa gani, lakini ishara uliyoifanya hapo, ardhi ya mkoa wenu imeitikia.
Yes. Ndio Baba. Haijalishi. Yes. Ndio Baba. Yes. Amen.
Imeitikia.
Amen.
Imeitikia.
Amen.
Imeitikia.
Amen.
Arakashakata.
Napokea.
Simama hapo ulipo.
Oh, yes.
Simama hapo ulipo.
Deep.
Shakarabaka. Shotorapatarate. Kuna watu wako hapa, ni watu wakubwa, lakini ardhi zimewakataa.
Professor. Yes. Professor.
Ardhi zimeongea vibaya, zikasema huyu mtu hakuna mahali atafika.
Yeah.
Wengine ni wagonjwa, ardhi zimesema hawa hakuna mahali watafika. Nataka nianzishe leo na wewe ya kwamba utafika mahali ambapo hakuna mwingine anayeweza kufika kama hajakutana na Yesu, kama hajakutana na ufunuo huu.
Yes.
Ardhi. Hata unayenisikiliza kwa njia YouTube, Facebook, njia yoyote unanitazama, ardhi yako inakwenda kukombolewa.
Amen.
Inakwenda kukombolewa.
Amen.
Inakwenda kukombolewa.
Amen.
Inakwenda kukombolewa.
Amen.
Inua mikono yenu juu. Inua juu. Inua juu. Sema, Bwana Yesu, nimesimama mbele zako.
Bwana Yesu, nimesimama mbele zako.
Ninakataa kila laana ya ardhi, kila laana ya ardhi, kila laana ya ardhi iliyosimama kinyume cha afya, kinyume cha maisha yangu.
Ninakataa kila laana ya ardhi, kila laana ya ardhi, kila laana ya ardhi inayosimama kinyume cha afya, kinyume cha maisha yangu, kwa jina la Yesu, hiyo laana ivunjike, ivunjike, Ivunjike.
Kwa jina la Yesu, hiyo laana ivunjike, ivunjike, ivunjike. Hebu vunja hizo laana za ardhi.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Endelea kuomba.
Yes.
Endelea kuomba. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Endelea kuomba katika jina la Yesu. Nataka ushughulikie. Shughulikia, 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 shughulikia. Shughulikia, shughulikia. Shughulikia magonjwa mengine yanatokana na ardhi.
Hallelujah. Continue à prier chez Dieu.
Some sickness are coming from the earth.
Continue à prier chez Dieu.
We break every
Aujourd'hui, tu vas sortir.
Magonjwa mengine yanatokana na ardhi.
Tu vas sortir à la cachette.
Some sickness are coming from the earth.
Magonjwa mengine yanatokana na ardhi.
Aujourd'hui, tu vas sortir à la cachette. À la cachette de Dieu ici. Continue à prier. Continue à prier. Continue à prier. Ne restez pas comme ça. Ne restez pas comme ça.
The source of other sicknesses are from the earth.
Au nom de Jésus. Au nom de Jésus.
Sickness that
Ninaamuru kila laana.
Je vais commander.
I command every curse.
Kila laana
Je vais casser tous les courses.
I command every curse
inayotokana na ardhi ya kwenu.
that comes from your families.
Ça causé par la terre chez toi.
Hiyo laana
That curse
ivunjike katika jina la Yesu.
Cassé au nom de Jésus.
It must be broken in the name of Jesus.
Kila tamko la uovu,
Every evil pronouncement,
kila tamko la uovu
Chaque mot qui était dit par les ancêtres,
every evil pronouncement
lililoandikwa kwenye ardhi ya kwenu,
qui se trouve dans ta terre,
that is written in the land of your family,
hilo tamko nalifuta leo.
Ces paroles, je vais casser.
I erase it today.
Je vais casser au nom de Jésus.
Ninalifuta leo.
Je vais effacer, je vais effacer.
Hiyo laana ninaifuta sasa.
C'est cassé, je vais casser au nom de Jésus.
I erase that curse today.
Wewe ambao umekosa mtoto kwa sababu ya laana inayotokana na ardhi,
Si vous avez manqué un enfant,
You that barren, that have not had a children because of the curse of the land,
umeteseka miaka mingi bila mtoto,
tu as souffert beaucoup d'années sans enfant.
You have been suffering for so many years without a child.
Hayo maneno yaliyoandikwa kwenye ardhi ya kwenu ya kwamba hautapata mtoto, ninaivunja katika jina la Yesu.
Je vais casser tous les mots qui étaient dits par les ancêtres.
Those evil pronouncements in the earth, I erase them today in the name of Jesus.
Na kuanzia sasa,
En commençant aujourd'hui,
And from now,
kuanzia sasa,
commençant aujourd'hui,
pokea watoto,
recevoir un enfant,
pokea uponyaji,
reçois la restauration,
biashara zilizokwama,
reçois l'économique,
businesses that have been struggled,
biashara zilizokwama
businesses that have been struggled,
Zikainuke sasa katika jina la Yesu.
Tu vas s'élever au nom de Jésus.
May you receive breakthrough.
Maana nimekomboa ardhi yako.
Parce que j'ai trouvé la gagnante de Dieu.
Because I deliver your land,
Ardhi yako imekombolewa.
Tu as trouvé la gagnante, pasteur la terre.
Popote unaponitazama sasa,
your land is delivered.
Ça ne veut pas dire que où vous y êtes.
Wherever you're watching me from,
ninaamuru kila laana ikuachie.
Je vais commander toutes les cases de laisser.
I command every curse to release you.
Mkono wa Mungu wa uzima ukakuguse
Il y a la maladie ici.
katika jina la Yesu Kristo.
Au nom de Jésus.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Au nom de Jésus.
In the name of Jesus.
Popote unaponisikiliza na kunitazama,
Ça ne veut pas dire que où vous y êtes intimement.
Wherever you are listening to me from,
nimetangaza uwe mzima
J'ai annoncé ta guérison.
I announce it is well with you in the
katika jina la Yesu.
Au nom de Jésus.
name of Jesus.
Inua mikono yako juu.
Levez-vous la main.
Raise your hands.
Levez-vous les mains, s'il vous plaît.
Inua mikono yako juu.
Raise your hands.
Levez-vous les mains, s'il vous plaît.
Ninatangaza kuinuka kwako.
J'annonçais à vous que
I announce you're moving forward.
Ninatangaza kufanikiwa kwako.
vous allez avancer.
I announce your prosperity.
Ninatangaza kubarikiwa kwako.
J'annonçais la gagnante.
I announce your blessings.
Wewe ni mbarikiwa
Vous êtes les bénis en passant la grâce de
kwa jina la Yesu.
You are blessed in Jesus' name.
Dieu.
Amen. Mungu akakutendee
Yes.
popote pale ambapo umestruggle na kuteseka kwa miaka.
Yes.
Kuanzia leo, Jumapili ya leo, hutateseka tena.
Yes. Amen.
Nasema hutateseka tena.
I receive.
Nasema hutateseka tena.
Amen.
Nasema hutateseka tena.
Amen.
Nasema hutateseka tena.
Amen.
Nasema hutateseka tena katika jina la Yesu.
Amen. Jesus mighty.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nataka uamini ya kwamba kila neno ambalo nimetamka hapa linakwenda kutokea kwenye maisha yako.
Amen.
Nasema linakwenda kutokea.
Amen. Amen.
Nasema lazima utakombolewa kwa jina la Yesu.
Amen.
Mwambie mwenzako kuna viwango vipya vimekuja.
Kuna viwango vipya vimekuja.
Hivi viwango ni vya kukuinua,
Hivi viwango ni vya kukuinua, ni vya kukupeleka mbali.
ni vya kukupeleka mbali. Inua mikono juu.
Yes.
Yeyote ambaye amekuwa akikwama, umekwamishwa na jambo lolote, ninaikemea roho ya kukwama juu yako katika jina la Yesu.
Shut up. Yes, Daddy. Jesus.
Nataka nikwambie kila jambo na wakati wake. Nasema kila jambo na wakati wake.
Yes.
Kila jambo na wakati wake. Haleluya. Nimejifunza mengi sana, hasa kwenye mambo ya huduma. Kila jambo na wakati. Kuna wakati utaangalia mambo, kila kitu unaona kinakunyookea kwa njia unayoitaka, lakini kuna wakati kinakaa vibaya. Kuna wakati miti mingine inapukutisha majani, inapukutisha, inapukutisha. Wakati miti inapukutisha majani, ndio inajiandaa kuwa green vizuri.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo mwambie mwenzako usiogope.
Usiogope.
Hayo ni ya kawaida.
Hayo ni ya kawaida.
Kama unadaiwa, kuna namna Mungu atafanya kwa ajili yako.
Kama unadaiwa, kuna namna Mungu atafanya kwa ajili yako.
Kama kuna vitu haviendi, kuna namna Mungu atafanya kwa ajili yako.
Amen.
Kama mfukoni hakusomi, kuna namna atafanya kwa ajili yako.
Yes.
Kwa sababu wewe ni wa tofauti.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio kie ndugu yako, rafiki yako pembeni.
Yes.
Mwambie rafiki, usifute namba zangu za simu.
Rafiki, sifute namba zangu za simu.
Kwa kuwa saa hii unaona napitia.
Kwa kuwa sasa hivi unaona napitia.
Kwa kuwa saa hii unaona sina hela.
Kwa kuwa sasa hivi unaona sina hela.
Mwambie usifute, kwa sababu kibao kitageuka wakati wowote.
Usifute. Kwa sababu kibao kitageuka wakati wote.
Mwambie kibao kitageuka wakati wowote.
Kibao kitageuka anytime.
Mwambie saa hii unaona sina kazi,
Sasa hivi unaona sina kazi.
nipe muda kidogo.
Nipe muda kidogo.
Unaona kama nimeaibika sana,
Unaona kama nimeaibika sana.
heshima iko njiani.
Heshima iko njiani.
Mwambie usikae mbali, maana utaogopa kurudi baadaye.
Usikae mbali, maana utaogopa kurudi baadaye. Yes.
Pengine kuna watu hata ukiwapigia simu hawezi kukupokelea, maana naona kama duka lako limesheki sana, biashara imesheki sana.
Yes.
Walishuhudia juzi unadaiwa kodi ya nyumba, Na kwa ajili hiyo wale ambao walikuwa wanakutembelea tembelea kutembelea tembelea hivi wamekata. Usiogope. Watarudi kwa spidi kubwa.
Amen.
Ila sasa shida ni kwamba wataogopa. Ila wakirudi nawaambia njooni, nawapenda, njooni, njooni, njooni.
Oh yes.
Njooni.
Amen.
Unaambia nilikuwa ni mti, nilikuwa napukutisha majani. Nilikuwa napukutisha majani.
Yes.
Ehe. Na mtu unapopukutisha majani unajiandaa kwa msimu mpya. Msimu mpya.
Woo.
Mungu anakuandaa kwa ajili ya msimu mpya.
I receive.
Unayoyapitia leo, Mungu anakuandaa kwa msimu unaokuja.
Amen.
Anakuandaa kwa heshima inayokuja.
Oh yes.
Ukiona ukipiga simu hawapokei, usijilazimishe. Jilazimishe kwa Yesu.
Amen.
Usijipendekeze kwao, jipendekeze kwa Yesu.
Yes.
Usiwatafute tafute sana, mtafute
Yesu. Yes. Hallelujah.
pale unapopitia sasa hivi, pana kutengenezea msimu mpya.
Oh yes.
Sema, Bwana Yesu, nimesimama hapa.
Bwana Yesu, nimesimama hapa.
Asante kwa sababu wewe ni Bwana, wewe ni mwema.
Asante kwa sababu wewe ni Bwana, wewe ni mwema.
Maisha yangu unayajua, unayatambua.
Maisha yangu unayajua, unayatambua.
Najiweka mikononi mwako, nihudumie, sema nami, inua biashara yangu, inua maisha yangu, ukanisaidie, ukanitie nguvu, ukaniwezeshe.
Najiweka mikononi mwako, nihudumie, sema nami, inua biashara yangu, inua maisha yangu, ukanisaidie, ukanitie nguvu, ukaniwezeshe.
Aibu sio sehemu yangu, na kila aliyefikiri kuniaibisha ataaibika yeye, katika jina la Yesu aliye hai.
Aibu sio sehemu yangu, na kila aliyefikiri kuniaibisha ataaibika yeye, katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Amen.
Muda sio mrefu naona matawi yakichipua mara ya pili.
I receive. Oh yes.
Naona matawi yakichipua, yanachipua.
Prophesy in the name. Amen.
Nasema yanachipua.
Amen.
Nasema yanachipua.
Amen.
Nasema hivi yanachipua.
Oh yes.
Nasema hivi yanachipua katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Mshangilieni Bwana Yesu.
Hallelujah.